أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وانشر علينا خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين وعلمنا أسرار حكمتك يا رب العالمين. اللهم اهدنا بالقرآن ووفقنا بالقرآن وحرسنا بالقرآن واحمنا بالقرآن واغفر ذنوبنا بالقرآن واشف مرضانا بالقرآن واقض ديوننا بالقرآن واغفر موتانا بالقرآن وادخلنا الجنة بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين: الإدغام. الإدغام. قال: الإدغام هو عبارة عن خلط حرفين وإدخال أحدهما في الآخر، وينقسم إلى ثلاثة أقسام. الأول إدغام المتماثلين، الثاني إدغام المتقاربين، الثالث إدغام المتجانسين. Anatuambia kwamba idghamu, ukiacha katika mlango wa idgham ahkam nun sakina wa tanwin, hapo kule kuna nun sakina tanwin. Hapa anazungumzia idgham kama idgham yenyewe ilivyo. Akatuambia nini idgham? Idgham huwa ibara an khalti harfain, ni zingatio la kuchanganyisha harfi mbili, wa idkhali ahadihima fil akhar, na kuingiza moja katika mbili hizo sehemu nyingine. Maana yake ukichukua harfi hii ukaingiza katika harfi hii, hiyo inaitwa nini? Idgham. Tambia al-idgham wa ibara an khalti harfain, ni zingatio la kuchanganya harfi mbili, wa idkhali ahadihima, na kuingiza moja katika mbili hizo, fil akhar, katika nyingine. Yanqasimu ila thalathati aqsam, na idgham inagawika katika vigawanyo vitatu. Al-awwal, kigawanyo cha kwanza, idghamu almutamathilain, idghamu yenye kufanana. Tukisema tamathul maana yake ni kufanana makhrajan wa sifa. Makhraja ni moja na sifa ni moja. Kwa harfi zote ambazo zimewafikiana sifa moja, makhraja moja, hizo huwa ni harfi moja. Kwa unapotokea lam na lam, mim na mim, dal na dal, hizi zinaambiwa kwamba zimewafikiana makhrajan wa sifa, ina muwafaka. Tayeb, akatuambia wa huwa an yattafiqa alharfani, ni kuwafikiana harfi mbili, sifatan wa makhraja, ni kuwafikiana kisifa na makhraj. Huwa an yattafiqa alharfan, ni kuwafikiana harfi mbili, sifatan wa makhraja, sifa na makhraj. Akatambia kalbaaini, mfano wa ba mbili, kalbaain, mfano wa ba mbili, walamain, na lam mbili, wadalain, na dali mbili, wama ashbaha dhalik, na zile ambazo zinafanana na hivi. Nahwu idrib bi'asak, idrib bi'asak. Kwa hiyo tuna ba na nini? Na ba. Ba ya kwanza imejitokeza na sakin, ya pili ikaja na nini? Mutaharrik, ikasomeka idrib ya kwanza, alafu ya pili bi'asak, piga kwa kutumia bakora yako. Sasa hapa anatuambia hii ni idghamu tamathul. Kwa hiyo tutaisoma moja kuichukua kuingiza katika nyingine. Tutachukua ba sakin tutaingiza katika ba yenye haraka. Tukiingiza hivyo itazaliwa kitu inaitwa nini? Shadda. Kwa sababu shadda ni ibara ya harfi mbili, imechukuliwa moja ikiingizwa katika Nyingine. Wakatwambia idrib idrib bi'asaka alhajar, idrib idrib bi'asak. Hii ya kwanza. Na mfano mwingine akatwambia lam na lam, bal la yakhafun, ilikuwa bal la, lam ya kwanza sakin, ya pili mutaharrik, ikazaliwa shadda. Kalla bal la yakhafuna al-akhirah, bal la. Tayeb. Na ya tatu akatwambia dhal na dhal, akatwambia idh dhahaba mughadiba, idh dhahaba, ilikuwa idh ya kwanza alafu dha, idh dhahaba, idh dhahaba. Kwa hiyo hii inaitwa idgham mutamathilaini. Kwa hiyo idghamu hii imefanana kupitia makhraja na sifa. Hii ya kwanza. Ya pili akatwambia athani idghamu almutaqaribain, idghamu ambazo zina taqarub, zinakaribiana. Taqaraba yataqarabu taqaruba, taqarabani taqaribaini. Idhan almutaqaribain wa huwa an yataqaraba alharfani, ni kukaribiana harfi mbili, makhrajan wa sifa. Makhraja na nini? Na sifa. Kwamba idghamu almutaqariban wa huwa an yataqaraba alharfan, zikaribiane harfi mbili, makhrajan wa sifa, karibiane makhraja na nini? Na sifa. Akatwambia kathai dhal walbai inda almim walqaf inda alkaf. Tukiangalia tha na dhal makhraja yake ni moja, tofauti ya nini? Na sifa pia zinakaribiana. Hapo kwa tha na dhal zinakaribiana makhraja, yani sifa makhraja ni moja. Tuambia kwamba an yataqaraba alharfani makhrajan wa sifa, zikaribiane harfi mbili makhraja na sifa. Alipotambia tha na dhal makhraja moja, sifa mbalimbali. Ba na mim makhraja moja, sifa mbalimbali. Alafu qaf na kaf sifa zinakaribiana na makhraja vile vile yanakaribiana sana. Sawa. Kwa hiyo akatupa mfano akatwambia yalhath dhalik, yalhath dhalik. Kwa hiyo tha na dhal, dhal ina makhraja nzito, maana ina sifa nzito, na tha ina sifa nyepesi. Kupatikana wepesi wa sifa katika tha na uzito yani wa sifa katika dhal, imelazimika tha ilighamiwe katika nini? Katika dhal. Hebu jazima kile kitabu cha vya vya shairi zile. Ukienda katika Imam Ali Baisusi, Allahumma salli Muhammad, nambari 38, tukiangalia harfi ya tha, anatambia Imam Ali Baisusi katika kauli maaluf bi sifat al-hurufi lithai listifalu ma'a fathin kadha hamsun wa rikhwun thumma ismatun khudha. Kwa sifa ya kwanza ya tha anatambia alistifal. Istifal ni sifa nyepesi, nambari 38. Sifa ya pili anatambia fathun. Fathu ni sifa nyepesi. Sifa ya tatu anatambia hamsun. Hamsun ni sifa nyepesi. Alafu ya nne anatambia rikhun. Rikhun ni sifa nyepesi. Akatambia ismatun, zote ni nyepesi. Sifa ngapi hizo? Tano.
Nisema kwamba hakuna harfi katika hurufu al-hija itakayopungua sifa tano kwenda juu, imma tano, imma sita, imma saba. Hakuna harfi yenye sifa nne. Sasa tukiangalia sana, kuna sifatu qawiya na sifatu dhaifa. Sifatu dhaifa ikiwemo istifal, sifatu dhaifa ikiwemo hams, sifatu dhaifa ikiwemo infitah, sifatu dhaifa ikiwemo rikhu, sifatu dhaifa ikiwemo ismat. Sasa zote hizi zimekuwa dhaifa. Tunakuja kutafuta dhal ambayo ni beti ya 13. Akatwambia lidhali istifalu, imewafikiana dhal na nini? Na tha katika sifa ya istifal. Akatwambia ma'a jaharin, sifa nzito hiyo pamoja na jahri. Akatwambia fathun, nyepesi, warikhun, nyepesi, thumma ismat. Kwa hiyo dhal na tha zimetofautiana katika sifa hii moja tu. Kwa nini? Kwa sababu katika tha una sifa ya hams, katika dhal una sifa kinyume na hams ambayo nini? Jahar. Nikisema hivi itakuwa nazungumza Kiswahili au Kiingereza au Kichina. Anataka muwe makini katika maneno nazungumza. Tunaambiwa mutakariban ni kukaribiana harfi mbili, makhraja nini na sifa. Ima makhraja itakuwa ni moja, sifa kuna tofauti. Ima itakuwa sifa ni moja, makhraja kuna nini? Tofauti. Sasa tukasema kwamba mara nyingi katika idgham inachukuliwa harfi nyepesi inaingizwa katika nzito. Haiwezekani nzito ikaingia katika nyepesi. Sasa tutajuaje sifa yani harfi nzito na harfi nyepesi? Hiyo ni kazi ambayo inakuja, lakini kwa pesi wepesi leo tunasema kwamba katika sifa nzito sifatul jahr. Kwani iwe nzito? Nzito kwa sababu aljahru huwa inhibas jarayanu nafas, pumzi takifa nini? Zitembee. Sifa nyingine nzito, kuna sifa inaitwa ashidda. Kwa nini? Ashidda huwa ibara an inhibas jarayanu saut, sauti itakifanya nini? Itembee. Sifa nyingine isti'la. Isti'la kwa nini? Kwa sababu unapandikana mpando au mpandano, manake mwinuko wa aqsa al-lisan. Sifa nyingine nzito tunaambiwa mutbaqa. Na hizo zote zungumza ni sifa ambazo zina kinyume, sababu sifa 10 zina kinyume. Akatwambia kwamba sifatuha jahrun wa rikhun mustafil munfatihun musmatatun, halafu akaja wadidda qul mahmusuha shadiduha wa baina rikhin wa shadidi lil umar wa sab'u ulul khussa dhabtin qid hasal wa sadu dhadun ta'udha'u mutbaqa. Sasa hizi sifa tano nzito, sifa tano nyepesi. Sasa anatuambia katika dhal na tha makhraja ni moja, wametofautiana nini? Sifa. Tena sifa zote tano, nne zinaenda sambamba, moja tu ndio imezidi kwa nini? Dhali ikapata uzito. Na ndio maana tulipokuja na tha sake alafu dhali kaja mbele, imelazimika tha iingizwe katika nini? Katika dhali, kwa sababu tha ni nyepesi kuliko dhal. Hapo tena nimezungumza Kiswahili, tuko sawa vizuri? Haya, kwa hapa akatwambia Imamu Ali Besusi katika beti yetu ya nane, litha istifalun. Hapo hapo ruka nenda beti ya 13, lidhali listifalu. Umeona hapo beti ya 8 atuambia litha listifalu, beti ya 13 lidhali listifalu ma'a fathin, katika dhal ya 8 ma'a jaharin. Hapo akatambia ya 8 hiyo kadha hamsun, huko akatambia kadha fathun, huko fathu ipo na huko fathu ipo, istifalu ipo, istifalu ipo. Akatambia warikhun, na katika huko huko akatambia warikhun thumma ismatun khudha, na pia akatambia thumma ismatun khudha. Kwa tofauti ya sifa moja tu, makhraja ni moja, sifa ni moja, isipokuwa ikaja tofauti ya nini? Sifa moja. Tukaidghamia tha katika dhal kwa wepesi wake. Kwa tukasoma yalhadh dhalik bila kusoma Yalhath dhalik, yalhath dhalik, tukaidghamia tha katika dhal. Tayib, tunakuja zetu sasa mfano mwingine, alam nakhluqukum min ma'in mahin. Hapa ni idgham. Kwa nini hatuwezi tukaidghamia qaf katika nini? Katika kaf. Kwa nini? Kwa sababu qaf ni nzito kuliko kaf. Tusitafute. Ngoja vitabu vyenu eh? Tayeb. Qaf anatuambia katika beti ya ngapi? Allahumma salli ala Muhammad. Beti 25 na 26. Qaf kiaf zimefuatana hapo. Alipotuambia lilqafi ismatun zito, wa jaharun zito, qalqalatun nzito, shiddatun nzito, fathun nyepesi, wa ulwun nzito, faaqila. Lifahamu hilo katika nini hiyo? Qaf. Lilqafi ismatun wa jahrun qalqala wa shiddatun fathun wa ulu wa ulwun faaqila. Lilkafi samtun ipo, shiddatun ipo, hamsu la nyepesi, tupo hapo. Walinfitah nyepesi, waliftah walistiftah nyepesi ya fata. Tupo jamani. Qaf ina sifa ngapi? Akutambia ismatu moja, jahrun mbili, qalqala tatu, shidda nne, fathun tano, ulwun sita. Kaf ismatun moja, shiddatun mbili, infitahun tatu, nini ndio hamsun tatu, infitahu nne, istifal tano. Qaf imezidi sifa moja. Kwanza qaf ina sifa sita, kaf ina sifa tano. Ila kwanza. La pili, katika qaf una jaharun nzito, qalqalatun nzito, shiddatun nzito, ulwun nzito. Kwa hiyo ipi harfi kubwa? Ni qaf. Kwa vile qaf ni kubwa, haiwezekani tukasoma alam nakhluqukum min ma'in mahin, ni kosa. Lazima sifa za qaf zifanye nini? Zibakie uonekane uzito. Alam nakhluqukum, nakhluq kwanza nakhluqukum, so nakhluq pale pale lazima kunabakia nini? Sifa za qaf, alafu unakuja katika kaf. Tupo jamani? Qaf tunasema kwamba imeidghamiwa katika kaf, lakini kubakishwa sifa za nini? Za qaf mwanzo. Alam nakhluqukum min ma'in mahin. Kwa hiyo qaf hatuwezi tukaidghamia katika kaf kwa sababu kaf ni nyepesi, haina nguvu ya kuibeba nini? Kuibeba qaf. Tayeb. Tunakwenda zetu. Anatuambia athani idghamu almutaqaribain wa huwa an yataqaraba alharfani makhrajan wa sifa kathai wadhal walba'i walmim walkafi inda alqaf walqaf inda alkaf wama ashbaha dhalika, na yale zile ambazo zinafanana na hizo. Nahau yalhadh dhalik alam nakhluqukum min ma'in mahin. Athalith anatuambia al-idgham almutajanisain. Idgham almutajanisain, tajanus ni nini? Tajanus anatuambia kwamba an yattafiqa alharfani makhraja wa yakhtalifa sifa. Mutaqaribain an yataqaraba alharfani makhrajan wa sifa. Tajanus an yattafiqa alharfani makhrajan wa yakhtalifa fi sifa. Katai inda ta, الطاء والتاء مخرجا واحد، أن يتفق المخرج، تمام. والتاء عند الدال، الدال والتاء مخرجا واحدا. واللام عند الراء، Makhrajan wahida. Wadhal inda dha.